Tuko tayari kusikiliza mtu mwingine, tunahitaji kamanda yetu.
Wajasiriamali mjini Njombe wamejikuta katika mgogoro mzito baina yao na serikali baada ya kuvunjiwa vibanda vyao na kutakiwa kuelekea katika maeneo maalum yaliyotengwa na halmashauri ya mji wa Njombe, huku wengi wao wakidai maeneo wanayopelekwa sio rafiki kwao. Hata hivyo, mapema asubuhi ya leo mkutano uliokuwa ufanyike baina ya wafanyabiashara wadogo na mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa umevurugika kutokana na wajasiriamali hao kugoma mkutano kwa madai ya kwamba mpaka achiwe huru mmoja wa wajasiriamali aliyekamatwa hapo jana wakati wa utekelezaji wa zoezi la kuondoa vibanda katika maeneo yasiyokuwa rasmi.
Tumeshafanya utaratibu, atolewe, amani iwepo, tuendelee na mkutano. Ndio. Tutulie, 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 naomba tutulie. Sasa sikilizeni, sikiliza. Na huyo nako mimi mwenyewe ni kijana wangu ambaye huwa ananipa huduma nikihitaji line na nikihitaji muda maongezi na uchungu naye, nahitaji awepo hapa. Nimeshamwambia mkuu wa wilaya tunaomba sasa hivi aje hapa aonekane. Sio? Sio? Mna amani? Mna amani? Mna amani? Sawa, sawa. Sawa. Sawa, sawa. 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 Lakini naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Mimi kama mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Njombe Pangamawe, nina amani na nyie, lakini sina amani kama mtakuwa mnaonewa katika shughuli zenu, sio? Sitakuwa na amani, sio? Sasa ni hivi, tusikilizane, ni hivi, sikilizeni. Tusikilizane. Tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Wenyewe mnafahamu, sio? Mnafahamu utaratibu ambao unaendelea, sio? Tunaelewa? Sasa ndugu zangu, ili tuweze kutatua changamoto, hatutakiwi kuchochea changamoto ziendelee. Leo hii tunataka tutatue changamoto ambazo zipo, sio? Sasa mimi nimesimama hapa kuwaomba jambo moja. Sikiliza, sikiliza basi. Sikiliza. Sikilizeni, sikilizeni. Nataka niruhusu mkuu wa wilaya na timu yake tufanye mkutano hapa leo. Wanakuja. Sikilizeni, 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 sikilizeni. Moto hapo leo, mkutano siku nyingine. Moto aje, siku nyingine. Hasira.